Bali mimi nimeleta neno la Kristo juu yako, nimeleta neno la Yesu Kristo juu ya maisha yako. Mtumishi wa Mungu unayenisikiliza wakati una majira haya, inakupasa mbele za Mungu ujue kwamba kuna kutengeneza maisha yako. Isikute yamekuwa chukizo mbele za Mungu. Maisha yako yamekuwa si mazuri, yamekuwa yanachukiza kuanzia wanadamu mpaka Mungu. Biblia inasema tengenezeni mambo ya nyumbani mwenu mapema kabla hasira ya Bwana haijashuka. Maana Mungu anajua maisha yako, anajua kufikiri kwako, anajua kuwaza kwako. Basi nisome mtumishi wa Mungu.
Wewe vipi?
Mtumishi wa Mungu, Mungu anasema tengenezeni mambo ya nyumbani mwenu.
Mbona sikuelewi yani? Wewe umetoka ulipotoka tupiga kelele tunafanya biashara zetu au sio bwana?
Mungu anasema tengeneza njia zenu.
Sio tafuta hela bado tukale basi tupiga kelele turubia tuelewe.
Mungu anasema acheni mambo ya kumuhusu Mungu.
Yesu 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 tuache nini sasa? Eh? Yesu tunamhurubia sio mtaa upi anatokea?
Kuna mambo yanamchukiza Mungu, kuna mambo ya kumchukiza Bwana.
Yesu hapa mtaa huu hayupo, Yesu katafuta mtaa mwingine.
Yawezekana unafikiri kwamba wewe mwanadamu unaishi chini ya jua.
Wewe piga makelele tu.
Katika vitu vya kuheshimu na kuogopa duniani ni hao watu. Neno la Mungu linasema ni heri ukanyamaza kuliko kudhihaki watumishi wake, kwa maana utakuwa umegusa jicho la Mungu.
Utengeneze na Mungu. Unatakiwa kutengeneza mara moja. Unatakiwa kumkimbilia Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Oh, robo shata na basaka. Hebu nikwambie mtumishi wa Mungu, oh, maisha yako yamehesabiwa, yana guarantee. Maisha yako yana thamani mbele za Mungu mpaka amenituma nije nisome na wewe. Tengeneza mambo ya nyumbani mwako.
Hey, ushashuka kwenye bajaji? Hapo kwenye hili bango hapa, si umeshuka kwenye bajaji hapo nakuona? Njoo hapa kwenye hili bango hapa. Ah, upande wako huku. Kulia kwako. Ah, fresh.
Ah, blaza.
Mambo vipi?
Ah, poa. Ah, ise. Ah, wewe ndo maskini jeuri. Blaza. Bwana, yaani sijaamini kabisa kama nimekutana na wewe aise.
Niambie mwanangu. Au vipi?
Yaani kwenye ile kipindi cha usiku kile unachotangaza kile. Yaani sijaamini kabisa ulivyonielekeza. Kwanza nikajua labda wewe umetumwa huyo nipokee.
Hapana, ndo mimi mwanangu.
Na kusikia kile jioni blaza kwenye kile kipindi cha usiku.
Ah, okay.
Kuna ile kampeni ya tunaishi nao.
Aha.
Wewe blaza. Ile nakwambia blaza ubarikiwe mno, mno ubarikiwe. Ah!
Nakubali sana mwanangu, nakubali.
Yaani ile inapendwa na watu alafu umefanya kitu kikubwa mno. Moja ya vitu ulivyofanya kizuri mno, Mungu akubariki sana.
Nakubali mwanangu. Nashukuru sana mwanangu.
We.
Nashukuru sana.
Alafu kuna ile nani, ile sherehe ya Igagala ulikuja kupiga mwenyewe?
Eh, si unajua mimi MC pia.
We, watu ni sifa hivi hivi hivi. Ah!
Nakubali mwanangu.
Mtu yeyote akishakufahamu na ukamruhusu kujua kiundani zaidi, kuna haya mawili: atazidi kukuheshimu au atakudharau, kwa sababu nacho ni kipaji.
Kwa hiyo unaondoka.
Ndio naondoka.
Unaondoka kweli? Na unaacha nyumba hii.
Naondoka. Naiacha. Uvumilivu umenishinda, ni heri niondoke. Nimechoka, yani uvumilivu umenishinda kabisa, uvumilivu umenishinda. Yani nimeshindwa kuvumilia, nimeshindwa kwa kweli. Ni heri niondoke. Yaani mwanaume gani wewe? Kitu gani kitu ukosi kitu humu ndani, lakini wewe kuhangaika na malaya wengine wewe, yaani unahangaika, yaani unasikia hapo na ule unasikia hapo ndio fashion zako. Mimi naomba niondoke.
Sikiza, sikia, sikia.
Hao wanawake wako hao wanaitana labda na mimi nilivyo.
Na pia hao wambea nilikwambia kabisa maneno yao wambea ni sawa na chujio mbovu. Hawachuji maneno.
Ndio kila siku naletea maneno.
Wanataka mimi na wewe tuachane.
Ndio kila siku mbona nasikia maneno kila siku, leo utaniletea msemo, leo utaniletea msemo, ni heri mimi niondoke. Nimechoka, nimechoka, naomba niondoke. Kama begi yangu niondoke.
Mtu yeyote ukijua kuwa umemkosea, jitahidi sana kumwomba msamaha. Neno hilo ni dogo sana, lakini lina uwezo wa kugeuza mambo makubwa kuwa madogo.
Castle, mimi mwanzo mimi na mimba. Alafu mimi nilikwambia kabisa tusifanye mapenzi mapema, ona sasa mimi na mimba. Alafu mimi naogopa utaniharibia shule. Itakuwaje kuhusu shule? Alafu pia wazazi wangu ni wakali. Mimi naogopa.
Najua unaogopa, lakini jitahidi kuwa na moyo wa jasiri. Simama kama mwanamke imara. Hili jambo limeshatukuta, tunakuwa hatuna namna mpenzi.
Lakini itakuwaje kuhusu shule? Mimi sidhani kama nitaendelea na masomo tena. Tulikubaliana tu tuwe wachumba, tusifanye. Ona sasa imetokea mimba.
Limeshatokea, tunakuwa hatuna namna mpenzi. Sawa.
Jinsi gani ilivyokuwa vigumu kwa mwanaume yeyote kutenganisha kati ya uchumba na mahusiano. Kitendo cha kumkubalia mwanaume kuwa mchumba wako, tayari umeingia kwenye mahusiano ambayo yanayohusiana na mapenzi. Ingali uchumba na mahusiano ni vitu viwili tofauti, lakini bado wanaume wengi wanashindwa kujizuia katika hali hiyo na kujikuta wanaingia kwenye mahusiano. Matokeo yake wanakatisha ndoto za wasichana wengi. Sister,
Abe.
ulivyokubali kuwa mchumba wa huyu kijana, ingali ulijua kuwa umebeba ndoto za maisha yako ya baadaye, ndivyo hivyo inatakiwa ukubali kwa matokeo uliyoyapata kwa kazi kubwa mlioifanya, kwa sababu nacho ni kipaji.
Ah, Mariamu, simama basi.
Mambo.
Mariamu, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima?
Hivi Mariamu, ni muda gani sasa hivi nahangaika juu yako wewe? Nishakwambia nakupenda.
Nishakwambia msimamo wangu utabaki pale pale, sina jibu lolote kwako.
Mariamu.
Mwanamke yeyote akikukataa haimaanishi kwamba anakuchukia, la hasha, bali anajipa thamani. Uzidi kumuona wa tofauti kila kukicha. Na mwanaume mwenye malengo huwa hakati tamaa.
Hey bro, mi siwezi kukata tamaa juu ya yule mwanamke, nampenda sana.
Nacho ni kipaji.
Oa.
Nataka tumalizane kwanza hapa hapa.
Hapana dada, tutamalizana ndani.
Mimi kwanza nataka pesa.
Pesa nitakupa tukishafika ndani.
Hapana, wanaume wa saizi ni waongo sana.
Naomba nielewe. Pesa nitakupa ndani, pesa ninayo. Kama loji nimeshalipa.
Habari ya loji mimi sielewi, wanaume wengi kwa sasa ni waongo.
Umefika hapa loji unaanza kunikatalia mlangoni. Basi naomba nielewe baby. Pesa nitakupa tukishafanya mambo ndani, nakupa pesa ya kutosha.
Eti tukifanya mambo ndani. Wanaume bwana.
Naomba nielewe baby.
Ninachohitaji ni malipo, tunaingia ndani.
Tukishafika ndani nakupa kila kitu.
Eti tukishaingia ndani nitakupa kila kitu.
Wanaume wengi wanatafuta pesa kwa bidii kwa ajili ya kuwahonga wasichana, wakisahau kumtolea Mungu sadaka. Cha ajabu, mabinti wengi wanaojiuza ndio wa kwanza kuwasaidia maskini wasiojiweza. Hivi nacho ni kipaji?
He, huyu nani tena?
Thamani ya msichana huonekana pale ambapo ametunza usichana wake hadi siku ya ndoa. Na thamani hiyo hiyo unaweza ukaipoteza ukiruhusu wenye njia kali waje kuifunua, na baada ya hapo waishie kukutelekeza.
Oa, vipi hapa blaza? Mbona unakuwa na akili kama za wanyama? Niseme ya kukojoa hii? Eh. Ah.
Hivi binadamu anaweza akafanya mapenzi mbele ya wanyama kwa sababu anajua kuwa hawafahamu chochote?
Ya, inawezekana.
Na ndio maana wanyama wanafanya mapenzi mbele za watu kwa sababu wanajua kuwa hatufahamu chochote. Utajisikiaje mtu unayemheshimu sana yeye ndio kawa wa kwanza kukuvunjia heshima? Mshamba sio lazima uwe haujui kitu. Hata ukitoka shamba wewe ni mshamba.
Sisi ni washamba.
Nacho ni kipaji.
Sio unacheka nini?
Karibu.
Mnaniita Sharobaro wa Njombe, kituo cha mateja. Siku zote dua ya kuku huwa haimpati mwewe. Namaanisha ya kwamba tuzidi kupambana na umaskini huku tukiheshimu kila mtu. Haijalishi una maadui wengi kiasi gani, riziki yako iko pale pale. Kikubwa ni kumheshimu Mwenyezi Mungu ambaye ndiye mtoa riziki, kwa sababu nacho ni kipaji.